Akizindua kituo hicho, Sheikh Abdun Nur amesema uwepo wa madrasa katika jamii ni fursa kubwa kwa kuwa unawajengea watoto fursa ya kuijua dini yao na kujiweka katika mazingira mazuri ya dini na pia kuanza kuandaliwa kuwa viongozi bora.
هذا إن شاء الله تعالى مركز ومدارس مخصصة لتعليم الأمهات والبنات إن شاء الله. نفتتح جميعا إن شاء الله. وحضر في هذا الافتتاح جمع غفير من العلماء والأشراف والسادة إن شاء الله تعالى وأهل المحافظة والأعيان من أهل Tanzania، شيوخا وشبابا ورجالا ونسوة وأهل العلم وأهل المناصب من أهل Tanzania.
Kwa upande wake, Sheikh wa kata ya Soya kwa niaba ya Sheikh wa wilaya ya Chemba amewataka Waislamu katika maeneo hayo kuhakikisha wanatumia fursa hiyo ya kuwepo kwa kituo hicho kwa kuwapeleka watoto kwenda kupata elimu ya dini na sio kujikita katika elimu ya dunia tu.
Ni neema ambayo imetujia, ni neema kubwa sana. Neema hii sisi cha kuulipa katika hii neema hatuna, ila tunamwomba tu shekhe huyu Mwenyezi Mungu ampe umri mtawila, na ili aweze kutusaidia na kutuwekea vituo hivi vyuo vingi, na hususan amesema katika nchi yetu ya Tanzania kituo hiki ndio kituo kikubwa amekiweka. Na jambo kubwa sisi tulete watoto wetu, tulete mabinti hapa waje wapate mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu, ya waweze kulelewa katika malezi ya Uislamu. Lengo la vituo hivi mabwana ni kulea watoto katika malezi ya Uislamu.
Ametuletea neema, na haya ni katika mapenzi. Kwa kauli yake mwenyewe aliniambia hivi, Tanzania nimepapenda sana, na vijana wa Kiislamu kufika kule kwake Kenya, MacKinonRoad, kutoka Tanzania inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna vigezo, masharti ya kiserikali ya uhamiaji lazima yapitike. Akapenda kwamba afungue madrasa katika eneo la Tanzania, na Allah mapenzi yake yakaangukia hapa katika mji wa Soya, kijiji cha Soya.
Mlinganiaji wa dini ya Kiislamu toka mkoa wa Dodoma, Sheikh Juma amesema mbali na jitihada za ufundishaji zinazofanywa na walimu wa madrasa, lakini kwa sasa ni wakati wa walimu kuhakikisha wanafundisha lugha za kigeni ili kuweza kutanua fursa zaidi ya vijana wa Kiislamu.
Mungu azidi kuendeleza amani kwa baraka hizi, kwa sababu hakuna kingine kinachopita isipokuwa ni kwa baraka hizi ambazo za watu wenye kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hao wakikosekana, basi hapana shaka na kheri hakuko, zimekwisha malizika. Kwa hiyo kinachohitajika ndugu zangu wote mliobahatika, hii tunasema ni bahati, na lau tungeliweza kufahamu basi leo hii Soya hapa na imani kungekuwa hakuna namna ya kuweza kusogea, lau tungeliweza kuonyeshwa kufahamu neema hii Mwenyezi Mungu aliyoileta.
Mbali na hayo, changamoto mbalimbali zimebainika ikiwemo muda wa watoto kushindwa kupata muda wa kutosha kuhudhuria masomo ya dini, hali ambayo ameshauri serikali kuweza kuangalia utaratibu wa kupanga vipindi vya masomo kwa wanafunzi. Kwa Sayari ya Imani toka katika wilaya ya Chemba hapa mkoani Dodoma, jina langu naitwa Mbwana Juma.